Fanya namna, fanya namna, fanya namna hii, mgusie moja. Pima tena, pima tena, hivyo hivyo, mgusie moja. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Tupige makofi MC wetu siku ya leo. Shangwe na nderemo kwake, shangwe na nderemo kwake. Haya, shangwe na nderemo kwa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ya, mimi ndiye ninaitwa Bwana Kamau na ningeomba tu kwa muda tu kidogo sana tuweze kuangalia neno la Mungu, kwa sababu kila jambo ni vizuri kupatia Mungu nafasi ya kwanza kwa sababu ya vile ambavyo ametutendea. So siku ya leo sana sana ama mada kuu yetu ni kusherehekea mahafali wetu wa PP2, kwa sababu wamekuwa katika kiwango cha chekechea, sasa wanaingia katika grade ya kwanza mwaka ujao. Si tuwapige makofi na wameweza kufanya jambo ambalo ni nzuri na tunashukuru sana. Leo, siku ya leo, neno la Mungu linakuja kutoka kitabu cha Esta, kitabu cha Esta mstari wa 10 na mstari wa 11. Ya wale walio na Biblia na wale walio na simu iliyo na Biblia, kitabu ni cha Esta sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Okay, wacha tuwe pamoja. The book of Esther chapter 6 verse 10 and 11. It says, "Then the king said to Haman, 'Hurry, take the robe and the horse, as you have suggested, and do so for Mordecai the Jew, who sits within the king's gate. Leave nothing undone of all that you have spoken.' So Haman took the robe and the horse, arrayed Mordecai, and laid him on the horseback through the city square, and proclaimed before him, 'Thus shall it be done to the man whom the king delights to honor.' I repeat that verse where it says, "Thus shall it be done to the man whom the king delights to honor." Ya, wacha niweke hii Biblia sasa. Na nataka kuzungumza kitu kidogo ya kwamba when your hour of honor is come. That is the title. When your hour of honor has come. Sasa katika Biblia tunasoma ya kwamba kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Mordekai. Na Mordekai alikuwa ni Myahudi ama mwana wa Israeli. Walikuwa wametekwa nyara katika nchi ya Babylon. Na wakati wakiwa pale kutekwa nyara, wakawa wanateswa na ni watu ambao wanadharauliwa sana. Na Mordekai akawa ni mmoja ambaye alikuwa amewekwa pale kwenye lango. Yeye kazi yake ni kufungua na kufunga wale wafungwa ama wadosi wanapoingia. Na kwa hivyo alipokuwa anafanya hii kazi, kuna mtu mmoja aliyejulikana kama Haman. Na Haman alikuwa mkuu sana wa serikali ya Ahasuerusu. Na akipita pale alikuwa anahitaji watu wote wamuinamie. Lakini kulingana na desturi za Haman, za Mordekai, hakufaa kuinamia binadamu. Alijua ya kwamba anapoinama anamuinamia Mungu wa mbinguni. Na kwa hivyo Haman alipokuwa akipita, Mordekai hakuwa anainama. Na kwa hivyo Haman akajawa na uchungu na moyo wake ukaghadhabika sana, na akampatia mpango Mordekai wa kumaliza Ili aondoke na akufe kabisa, ili anapopita aheshimiwe na kila mtu. Basi Haman akaenda kwake, akawauliza wale washauri wake jinsi ambavyo wanaweza mfanyia Mordekai ili wahakikishe ya kwamba wameeliminate all the Jews from their country. Na kwa hivyo wakamwambia ya kwamba kile unafaa kufanya ni utengeneze mahala ambapo tutamnyongea, alafu baada ya kunyonga, baada ya kutengeneza, uenende kwa mfalme umuombe ruhusa, akikupea akikuruhusu, basi huyu Mordekai tumnyonge na mambo yake yapite mwisho. Kwa hivyo Haman akafanya vile na akatengeneza yale ambayo alikuwa anafaa kuyatengeneza na mipango yake ikakamilika. Sasa alikuwa amwadhibu mtu anayeitwa Mordekai. Na usiku mmoja, wakati ambapo kulikuwa kulauke, aenende kwa mfalme amuulize ya kwamba mfalme, kama inaonekana ya kwamba inakubalika mbeleni yako, wacha tuweke hii nadhiri ya kwamba tutamuua Mordekai. Basi alipokuwa akienda na kuingia katika pale na karibu na nyumba ya mfalme, ikawa ya kwamba naye Mungu wa mbinguni anayeinua wale ambao wanadharauliwa, Mungu wa mbinguni anayewafanyia kitendo cha wema wale wasiokuwa na haki maishani ya binadamu, Mungu anayewashughulikia wale ambao hakuna mtu aliye na mpango mwema juu yao, Mungu anayewashughulikia akawa amemnyima usingizi mfalme Ahasuerusu. Na aliponyimwa usingizi akaambiwa ya kwamba, ama mawazo yakamjia ya kwamba itisha vitabu vya rekodi uone jinsi watu walivyofanya vizuri wamefanya na jinsi walivyofanyiwa. Kwa hivyo huyu Mungu wa mbinguni akamnyima usingizi na akampea nafasi ya kusoma vitabu vya kumbukumbu. Alipokuwa akisoma vitabu vya kumbukumbu, kwa sababu ni Mungu wa Israeli, akamwezesha achukuliwe tu kitabu kilichoandikwa habari kuhusu Mordekai. Haya, alipofungua kitabu ikawa ya kwamba amefungua ukurasa wa yule mtu aliyedharauliwa sana wa Mordekai. Huyu ni Mungu sasa anayeongoza mfalme Ahasuerusu. Na akasoma habari ya Mordekai, jinsi ambavyo watu walikuwa wanataka kunyakua serikali ya Ahasuerusu, na huyu Mordekai akamuokoa na kumwambia jinsi ambavyo mpango ulivyo. Na mfalme basi akauliza, huyu mtu anayeitwa Mordekai, wakati alipofanya haya mambo alifanyiwa nini? Washauri wake wakamwambia hakuna kitu alichofanyiwa. Basi mfalme akauliza, ni nani aliye nje? Washauri wake wakamwambia, Haman ako nje, anakuja. Akaambia, akasema ya kwamba mwambieni aingie. Sasa tuangalie hapa tu kidogo. Haman alikuwa anakuja kuomba msamaha amuue Mordekai, naye Mungu amepangia Mordekai nafasi ya kumuinua. Wow, praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Kuna Mungu wa wapi? Anayetupangia mambo mema. Wakati ambapo Haman aliingia, mfalme wakatazamana, akamwambia Haman, mtu ambaye amefanya vizuri anafaa afanyiwe nini? Biblia inasema ya kwamba Haman aliposikia kwamba mtu mzuri aliyemfurahisha mfalme anafaa afanyiwe nini, moyoni mwa Haman akadhani ya kwamba ni yeye alikuwa ainuliwe. Jamani, kama ningekuuliza leo tunasherehekea kina nani, maybe some of you could have told me ya kwamba ni darasa la 8. Jamani, si darasa la 8, ni PPT. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wale ambao wanadhaniwa ya kwamba ndio wanafaa kuinuliwa, si wao wanainuliwa, wakati wao haujafika. Ni wakati leo, ni wakati wa PP2. Haman akafikiria, ni mimi nimefanya vizuri mbele ya mfalme, hakuna mwingine anaweza fanya Kuinuliwa. Akasema, basi mfalme, sikiza, mimi mshauri wako ninakwambia hivi, aliyefanya vyema na anayefaa kuinuliwa na mfalme anafaa achukuliwe mavazi ya kifalme ama vazi la kifalme avalishwe huyu mtu, halafu anafaa kupandishwa juu ya farasi yule wa mfalme, na halafu kutafutwe mtu mwingine anayeheshimika sana kwenye serikali yako, aenende pamoja na yeye akisema, hivi ndivyo wale waliomfurahisha mfalme wanafaa kufanyiwa. Wow. Hivi ndivyo wale wanaofaa ama wanamfurahisha mfalme wanavyofaa kufanyiwa. Alipotaa tukasoma ya kwamba mfalme akasikia hayo mambo yote umesema ni mazuri, na kama ni wewe umesema lazima nifuate, kama ni wewe umesema hayo ndio tutatenda. Mfalme akamwambia Haman, basi tufanye hivyo hivyo ulivyoniambia, na uhakikishe ya kwamba hakuna jambo hata moja umeliacha. Ulifanye yote kwa Mordekai anaoishi langoni, na uende na yeye, wewe ndiye unaheshimika all around all the street, ukisema ya kwamba hivi ndivyo waliomfurahisha mfalme wanafaa kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, sasa nataka kusema ya kwamba nimesema kichwa cha ujumbe ni kwamba kweli your hour of honor has come. Hiyo heading inakaa kama ina question mark pale mwisho. Nataka tujue nini inafanyika wakati muda wako wa kuheshimiwa umefika. Kama vile mahafali wetu siku ya leo, muda wao wa kufika wa kuheshimiwa umefika. Kuna wengine wako grade za juu sana, lakini muda wao wa kufika wa kuinuliwa bado haujafika. Muda wao wa kusherehekewa bado haujafika. Lakini hawa walio wadogo, hawa wanaoonekana kana kwamba waweza dharauliwa, hawa hata nyumbani hawana kazi kubwa sana, waweza saidia mzazi, siku yao ya kuheshimiwa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Situwasherekee kama hatuna wivu, situwasherekee na makofi kama hatuna wivu na hawa. Haleluya! Yes, siku yao ya kuheshimiwa imefika. Basi nikimalizia niseme hivi, wakati siku yako ya kuheshimiwa imefika, wacha nichukue mtu mmoja. Yes, kuja. Wakati siku ya mtu ya kuheshimiwa inapofika, haleluya, mambo matatu hufanyika. Mambo mangapi? Matatu. Si yale rais alisema juzi. Mambo matatu ya kuheshimika. Nimechukua huyu asimamie hawa wote. Wakati siku ya mtu ya kuheshimiwa inapofika, nguo za kumvisha zinapatikana. Pigia Bwana makofi. Nguo zake za kumvisha zinapatikana. Ya pili, muda wako ukifika wa kuheshimiwa, farasi zinapatikana. Najiuliza, mhubiri wa leo, farasi ziko wapi? Farasi za leo ni magari. Angalia ile uone kama utapata gari. Hatuzioni sana wakati mwingi, lakini kwa sababu siku yao ya kufika ya kuheshimiwa imefika, hata magari yamefika, watu mashuhuri wamekuja, watu wakubwa wa kuheshimika wamepatikana. Na jambo la mwisho, siku ya mtu ya kuheshimiwa ikifika, leo nimeona hawa hamkuwaweka hii, mmewaweka maua. Kwa hivyo tunaweza sema maua yanapatikana ya kuwarembesha. Pigia Mungu makofi. Haleluya, haleluya. Ukisikia kwamba watu wanapanga mpango wa kukuheshimu, ujue ya kwamba haya mambo matatu yatapatikana. The garment will be available, the horse will be available, the ring will be available. In Jesus' name we praise Him. Hallelujah. Tusherehekee Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa tuseme hivi. Yeah, sasa tuseme hivi kwa wao, wainulie mikono, wainulie mikono, wainulie mikono, tuwaambie ya kwamba May your destiny be bright. May you pursue your purpose in Jesus' name. Yes, na kumwambia ya kwamba shetani ni mwongo. Alidhani ya kwamba hawatafika, lakini siku ya leo tunawacelebrate, wamefika. Shetani ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Ametuwezesha kufurahia hawa. Tupigie Bwana.